Waumini, khutba yetu ya leo ni aya katika Qur'ani ambayo Allah tabarak wa taala amwambia Nabii Allah Musa, wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, hakika mimi nimekuchagua wewe, basi yasikilize yale ambao umeletewa wahi. Aya hii kila ninapoisoma inanipa fikra kwamba maksudio ni Musa. Sababu ya aya hii anaambiwa Musa, lakini maana yake yanaenea kila mtu. Nabii Allah Musa kachaguliwa na Allah lirisala, risalati tauhid, ili aende aieneze risala ya tauhid ya kumpwekesha Allah tabarak wa taala na kuamrisha aabudiwe. Lakini hata mimi na wewe, kila mmoja wetu Allah kamchagua mahali pake. Kinachotakikana fastami' lima yuha. Kwa hivyo ni kila mmoja wetu awe makini na awe mzuri katika lile Allah alilomchagulia. Katika sisi kuna wazazi, tuna familia. Allah kakuchagulia wewe uwe na watoto. Kuna watu wana kila kitu lakini hana mtoto. Sasa Allah alipokupa jukumu hili, kuwa mzuri katika kulea watoto wako, toa malezi sahihi, jitahidi kulea tarbia Islamia, kwa sababu Allah kakuchagua hapo. Wewe na umaskini wako una watoto. Kuna mtu milionia hana hata mtoto mmoja. Hili ni chaguo la Allah tabaraka wa taala, yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Allah huumba anachotaka na anachagua analotaka. Sasa pale ulipochaguliwa, kuwa mzuri hapo. Wewe ni mwalimu, kuwa mzuri katika ualimu wako. Husnu nia, utengeneze nia yako. Lakini vile vile tabdhul juhdak, utoe bidii yako, ufanye kila sababu kile unachokifanya kifanyike vizuri, kwa sababu Allah kakuchagua wewe hapo. Mara nyingi tumeielewa ibada ni kule sisi kuswali na kufunga tu, lakini ibada ni utiifu wako kwa Allah tabarak wa taala, na lengo la ibada kubwa ni kumshukuru Allah. Allah sema, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, muabuduni Allah aliyewaumba nyinyi na waliokuja kabla yenu ili mumuogope Allah. Kwa nini tumuogope Allah? Kuna faida gani ya mtu kuwa mcha Mungu? Allah sema wattaqullaha la'allakum tashkurun, mcheni Mola, muogopeni Allah ili muwe ni waja wenye kushukuru. Lengo la ulimwengu huu Allah atakashukuriwe, na mtu hushukuru kwa ulimi wake, mtu hushukuru kwa vitendo vyake. Allah tabarak wa taala awaambia familia ya Daud, i'malu ala Dauda shukra, fanyeni kwa vitendo enyi wana wa Daud, toeni, regesheni shukurani, kwa maana kile mlichoruzukiwa na Allah tabarak wa taala, basi kwa lile ulilonalo muonyeshe Allah shukurani yako, nayo ni kukifanya vizuri katika lile unalolifanya. Usiwe mvivu, usiwe mchoyo, usiwe bakhili. Una ilmu, itumie elimu yako, itengeneze elimu yako ieleweke. Tafuta mbinu ya kuwafahamisha watu vizuri. Una mali, yatumie mali yako vizuri. Ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya vizuri, fanya wema kama Allah alivyokufanyia wewe wema. Kwa hivyo, wa ana ikhtartuk, neno hili lisikomee kwa Musa kachaguliwa kwa risala ya utume, lakini kila mmoja wetu Allah akamweka mahali pake. Wewe ni daktari, basi muonyeshe Allah shukurani zako kwa udaktari wako ulionao. Fanya kwa njia mzuri, fanya kwa moyo mkunjufu, saidia viumbe vya Allah, kuwa na hamu, usilitoe au usiitoe neema ulionayo ukampelekea sheitani. Na ndiyo katika Qur'ani, subhanallah, ukiisoma Qur'ani, shetani hakumwambia Allah nitawafanya wasisujudu au nitawafanya wasifunge au wasitoe zaka. Alisema wala tajidu aktharahum shakirin, na hutowapata wengi wao watakosa kushukuru. Allah, shetani ajua akimpokonya mwanadamu jambo la shukurani hana uhusiano na Allah, ashaharibu uhusiano wake na Allah, kwa sababu lengo lake kuletwa katika ulimwengu akapewa ibada apate ucha Mungu, lengo la'allakum tashkurun, lengo ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo aya hii yaingia kwenye maisha yetu sote katika kila hali ulivyo, jifanye au jitoe, jitume katika unachokifanya, ukifanya vizuri, tengeneza nia yako na utoe bidii yako. Angalia hadithi ambayo imepokewa na Ibn Majah wa sahahu al-Albani katika Sahihu al-Jami rakam 1428, asema marra ala nabii sallallahu alayhi wasallam rajulun, kuna mtu alipita kwa mtume amekaa na masahaba zake. Faraa ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min jaladihi wa nishatihi, yule mtu alipopita amepita na vishindo, akawa na alama ya mtu mwenye bidii, kama anaenda kibaruani, labda ni mtu wa kusukuma mkokoteni au kufanya kazi gani yani, lakini juhudi ni mikono yake ile imetoka, imetengeneza malimau. Wale masahaba wakamwangalia, sasa hiki chuma hiki kina bidii hivi, ndivyo anavyojituma kwa kazi kiasi hichi. Faqalu, wakamwambia ya Rasulullah, lau kana hadha fi sabilillah, twatamani huyu hii bidii alionayo katika kufanya kazi kutafuta riziki ingekuwa ni kwenye jihad fi sabilillah, lakini maskini aitoa bidii hii sokoni yote. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in kana kharaja yas'a ala waladihi sigara fahuwa fi sabilillah, kama hii juhudi anayoitoa kutafuta riziki kwa bidii, lengo ana watoto wake wadogo, anataka kukidhi mahitaji ya wanawe, waishi vizuri, wale vizuri, walale pazuri, wafanyeje kila kitu chao aweze kumiliki kuwafanyia watoto wake, fahuwa fi sabilillah, anaandikiwa yeye yuko kwenye sabilillah, madamu anachokifanya ni faida katika umma. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Mtume sallallahu alaihi wasallam mbora wa watu ni yule atakayenufaisha watu. Sasa madamu ametoka na juhudi hii ni kutafuta halali yake kwa watoto wake, fahuwa fi sabilillah. Wa in kana kharaja yas'a ala abawaini shaykhaini kabirain, lakini ikiwa juhudi hii aliyonayo ni kwa sababu ya wazazi wake wawili, ana baba na mama, wamekuwa watu wazima, hawawezi tena kujitafutia riziki, yeye ndiye anawasimamia. Sasa ana mzigo wa watoto wake, ana mzigo wa wazazi wake, afanya bidii, wajituma sana ili wazazi wake waishi vizuri, aweze kuwalisha, aweze kuwapa makao, aweze kuwatibu, fahuwa fi sabilillah, tayari anaandikiwa ajiri, yuko kwenye njia ya Allah huyo. Wa in kana kharaja yas'a ala nafsihi yaifaha fahuwa fi sabilillah, na vile vile ikiwa ametoka kwa ajili yaifuha fahuwa fi sabilillah, kama ametoka kwa ajili ya nafsi yake, afanya kazi kwa bidii, nia yake asiombeombe, kwa ajili ya kujenga heshima yake, asitegemee watu, aweze kujitafutia riziki yake ya halali, ale jasho lake, fahuwa fi sabilillah, vile vile huyo yuko kwenye njia ya nani? Ya Allah. Wa in kana kharaja yas'a riyaan wa mufakharatan, lakini kama ile Alivyojaza mikono yake si kwa ajili ya kazi, hapana, anakwenda kupiga gym ili akipita mtaani aonekane, kwa ajili ya kuonyesha watu na ria na kujifakharisha kwamba yeye ni bonsani nani. Lakini akifika nyumbani, mandazi yako wapi? Misuli imemtoka, lakini chai mpaka apewe na mamake, andazi mpaka anunuliwe na mamake. Fahuwa fi sabili shetani, huyo yuko kwenye njia ya nani? Shetani. Ni wangapi vijana leo hawataki kujituma? Ni kwenda mazoezi na kufanyaje, lakini kazi ya kutafuta jasho lake hawataki. Amekaa kwenye vibaraza, mtu atoka Nyahururu, atoka Nyalgunga, mwezi mmoja akija hapa amepata cha kufanya, azunguka na mkokoteni auza matunda. Yeye uko maskani, hakuna kazi bwana, hakuna kazi. Lakini asubuhi apiga zoezi, jioni fahuwa fi sabili shetani, huyu yuko kwenye njia ya shetani. Hadithi hii inatupa somo kubwa katika maisha yetu kwamba sisi kila mmoja aitumie nafasi aliyonayo. Kama kijana, jitambue wewe ni kijana, una uwezo, na uwezo wako ukiutumia vizuri, wewe utakuwa mtu bora. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika watu alowataja aina za watu watakuwa katika starehe siku ya Kiyama, siku ya vishindo, siku jua kali, watu watababaika sana, kisimamo cha miaka 50,000, wao watakuwa chini ya kivuli. Moja ni shabun nashaa fi ibadati rabbihi, ni kijana aliyetumia ujana wake akakuwa na ujana wake katika kumwabudu Mola wake, anayoyafanya yote ya kumridhisha Allah. Hakosekani msikitini, hakosekani kibaruani, hakosekani katika kusaidia wazazi, hakosekani katika zuri lile mtaani, hakosekani katika jema lile mjini. Huyu kijana atakayeishi katika mazingira haya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamweka kwenye kundi sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu, shabun nashaa fi ibadati rabbih. Nachokusudia kwa hadithi hii, tunaona kwamba kila mmoja wetu anatakikana aitumie fursa yake. Pale ile fursa ulionayo wewe, wasoma, soma vizuri, Allah akakuchagua wewe katika la kusoma. Itumie fursa hiyo, soma zisomeke, kwa sababu kakuchagua Allah, yatakikana uregeshe shukurani kwa Allah. Kwa kila mwenye fursa aitumie vizuri kumshukuru Allah tabarak wa taala, kwani wema waliotangulia walikuwa hawapotezi fursa. Bi Aisha radhiyallahu anha, ummul mu'minin, mama yetu Aisha, angalia anavyotuonyesha anavyotumia fursa. Asema, lamma raaitu minan nabii sallallahu alayhi wasallama tiban nafsi, siku moja nimekaa na mume wake, amekaa na mumewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema nikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye mudi mzuri, kwa lugha ya leo, tiban nafsi, yuko kwenye mudi nzuri ya furaha. Aisha alifanya nini? Qultu ya Rasulullah, nikamwambia e Mtume wa Allah, ud'u Allah li, ninavyokuona hii raha ulionayo, nataka kitu kimoja. Kitu gani? Niombee Allah, nipigie dua. Furaha ulionayo niombee, na kuona nafsi yako iko vizuri leo, nipigie dua haraka. Qala, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allahumma ighfir li Aishata, e Mola msamehe Aisha, ma taqaddama min dhanbiha wa ma taakhar, madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja, usimwandikie dhambi, naomba umfutie dhambi zake Aisha zote. Wama asarrat wama a'lanat, na dhambi ambazo aliwahi kuzifanya kwa siri na atakazozifanya kwa dhahiri, Allah amfutie mke wangu huyu Aisha dhambi hizo. Fadhahikat Aishatu, sema akacheka Aisha, Hatta saqata ra'suha fi hijri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min aldhahiki, mpaka kichwa chake akaanguka kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ayasuruka duai, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha, ayasuruki duai, hii dua yangu niliyoiomba imekufurahisha sana? Aisha akajibu, bala, kwa nini nisifurahi? Na ni dua inayotoka kwa kipenzi cha Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimefurahi sana ya Rasulullah. Faqala wallahi innaha la da'wati li ummati fi kulli sala, basi dua hii mimi huwa nikiwaombea umma wangu kila nikiswali, mimi nawaombea umma wangu dua hii. Sallu ala rasulillah. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani anauombea umma kila akiswali, Allahumma ighfir li ummati ma taqaddamat wa ma ta'akhkhar, wa ma asarrat wa ma alanat. Ni moja katika dua zangu ambazo nauombea umma wangu. Nachokusudia, Aisha alipoiona mudi ya Mtume iko vizuri, aliitumia, hakuiacha. Aliitumia nafasi hiyo na akataka dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni wajibu wa kila mmoja wetu, hata katika matatizo, unapopata misiba ipokee vizuri. Hata misiba yetu, dini yetu yatufundisha tuipokee vizuri, dhiki zisikuumize. Msabih Allah tabarak wa taala unapokuwa na dhiki, na ufungue kifua chako, kwani katika njia moja ya kupokea matatizo yawe mepesi ni pale utakapokunjua moyo wako, lile tatizo litakuwa dogo na kifua chako kitakuwa kikubwa. Na ndiyo siri katika moja neema Allah anamuelezea alompa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam nashrah laka sadrak. Usibebe tatizo kama lilivyo ukalifanya kubwa kuliko wewe. Hapana, tatizo lolote likija, wewe unajua kwamba mimi katika adhkari zangu kuna dhikri nasema Allahu Akbar, Allah ni mkubwa zaidi. Kwa hivyo hili tatizo haliwezi kuwa kubwa kwa sababu nina Allah ambaye ni akbar. Maisha haya utakapoishi na tabia hii ya kuwa mzuri katika kila hali, hata kwenye dhiki zako, basi wewe ndipo pale utakapoishi maisha bora na maisha ambayo yatakupa fursa ya kufanya mazuri katika maisha yako. Wasema kuna mwalimu mmoja alikuwa akisumbuliwa sana na mtoto wake, mwanafunzi wake. Kila mara alalamika hili, hajamaliza hili, walalamika kwa hili, hajamaliza hili, leo kuna lengine shekh, leo ninapata tatizo hili leo. Yule bwana alikuwa ni mtu hakimu, akamwambia akalete maji kwenye glasi, alafu akamwambia nenda ukachukue chumvi, ingiza kwenye kiganja chako cha mkono, jaza chumvi. Akaja nayo akamwambia ingize kwenye hiyo glasi, akamwaga chumvi ndani ya glasi, chumvi nyingi. Akamwambia kunywa maji haya. Yule bwana ikawa maji yamshinda, maji yana chumvi nyingi kweli kweli. Ndio shekhe, utaniua, maji chumvi nyingi. Akamwambia sawa, kachukua jagi au sufuria kubwa. Akaja nayo akamwambia haya, chukua chumvi kama ile, mwaga ndani. Akamwaga. Akamwambia chukua kopo, kunywa hayo maji. Sasa bado yako tamu. Akamwambia hivi ndio moyo wako na matatizo, kiasi utakavyofanya moyo mkubwa ndio tatizo lako litakuwa dogo. Mumin anatakikana kwa lolote lenye kumjia yeye ajijue, inna ma'iya rabbi sayahdi, mimi nina Allah ndiye atakayeniongoza, na hapo atakuwa mzuri kwa kila jambo. Mmoja katika wanavyoni asema, mumin lau anaizingatia aya anayosoma katika kila swala yake, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aya hii unamwambia Allah katika kila rakaa kwamba wewe peke yako na kuabudu na peke yako nataka msaada kwako. Lan taghlibaka dunya wa anta tamliku qalban yuahidu Allah sabahan wa masaa. Asema vipi mtu huyu Haiwezi kukushinda dunia, haiwezi kukulemea dunia. Mtu ulioielewa aya hii, kila asubuhi na jioni unamwahidi Allah kwamba mimi peke yako na kuabudu na wewe peke yako ndiyo msaidizi wangu, kisha dunia imlemee mpaka wengine leo wameingia katika hali ya magonjwa ya msongo wa mawazo. Lazima katika maisha yako linalokujia, jua Allah kakuchagulia kuwa mzuri katika hilo, ili uipate kheri aliyokukusudia Mola wako. Wapenzi waumini, Allah tabaraka wa taala kakuchagua wewe ni kiongozi katika nyumba yako, kuwa mzuri ndani ya nyumba yako, ishi vizuri katika nyumba yako. Kakuchagua wewe ni kiongozi katika kazi yako, ni mfanyibiashara, una wafanyikazi wako, ishi vizuri, kwa sababu wa anakhtartuk, Allah ndiye kakuchagua. Na ujue kwamba katika kila ulilochaguliwa nalo utakwenda kuulizwa nalo siku ya Kiyama. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati thumma lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Allah asema tutawauliza yote, kila mtu tutamuuliza, watu wote tutawauliza mambo yote walioyapitia, walioyafanya kwa mikono yao. Ujiwekee akiba hii ya kwamba pale nilipo, lile nililo nalo nitajaribu kulifanya vizuri, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ndiye aliyekuchagua. Wapenzi waumini, imekuwa ni jambo la kushangaza kwa wanadamu leo au dunia ya leo. Leo dunia ilipofikia, watu waweza kujibadilisha hata umbile. Mtu aweza kutoa hela, uso wake, pua yake ikatengenezwa vingine, uso wake ukabadilishwa vingine. Yaani twaweza kujibadilisha hata umbile kwa gharama kubwa, lakini tunashindwa kubadilisha tabia zetu bila ya ndururu, bila ya gharama. Wewe uko tayari kubadilisha gari lako kwa gharama kubwa, nyumba yako, kila kitu chako una uwezo wa kukibadilisha kwa gharama, lakini jibadilishe tabia yako. Na kubadilisha tabia ni bure, haina gharama. Nenda katika maisha yale yatakayomridhisha Allah tabaraka wa taala, ili uweze kufaulu kwa kujua mimi Allah kanichagua katika hili. Waumini, ukiwaangalia wema waliotangulia walikuwa wakifanya vizuri hata katika maneno. Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, siku moja ametoka usiku, yatafaqadu al-Madina, anakagua mji wa Madina usiku. Faraa naran muqada, akakuta mahali kumewashwa, nyumba imewashwa moto usiku na watu wamewasha moto, wafanyaje hawa? Fawaqafa Umar, akasimama, wakala, na akasema, ya ahla llawi, enyi wenye mwangaza. Wakariha an yakula ya ahla nnar, Umar akachukia kuambia enyi wenye moto, watu wa moto, kwa kuwa alikuwa amewasha moto, mimi na yeye tungeambia enyi watu wa moto, enyi. Umar akalichagua hili neno, akaona moto si kitu kizuri, kuwaita watu ahlun nar si jambo zuri, itakuwa si maneno mazuri kuwaita ahlun nar. Akalibadilisha, wamewasha moto, akawaita ya ahla llawi, enyi wenye mwangaza. Ni kuonyesha wenzetu waliotangulia walikuwa wakijaribu kuwa wazuri katika kila hali, hata maneno yao wakijaribu kuyabadilisha ili yawe ni maneno bora ambayo hayatamkera mtu wala hayatamuudhi mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua kwamba hapa ulimwenguni kwa linalomjia Allah akamchagua na atakwenda kumuuliza nalo. Abbas bin Abi Talib alipoulizwa swali kwamba hal anta akbar min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hal anta akbar am rasulullah, wewe na mtume nani mkubwa? Abbas ni ami yake mtume. Angalia jibu la lugha nzuri aliyotumia. Faajaba al-Abbas qailan huwa akbaru minni wa ana wulidtu qablahu, yeye ni mkubwa kuliko mimi kwa sababu ni rasul, lakini mimi nimezaliwa kabla yake.
Ina maana lugha ni ile ile, maana yake mimi ni mkubwa kuliko yeye kwa kuzaliwa, lakini angalia lugha ya heshima aliyoibadilisha kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tubadilikeni, tuishini vizuri. Kama tunabadilisha vitu vyetu kwa gharama, tubadilishe tabia zetu bila gharama. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه، ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين، وانصر المجاهدين في كل مكان، واحفظ المسافرين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين أجمعين، وارحم موتانا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.